Mgomo wa wafanyabiashara katika soko la Mwanjelwa jijini Mbeya umeendelea tena leo baada ya maduka kutofunguliwa. Mgomo huo ulioanza jana Mei 23 umefanywa na wafanyabiashara wanaodai kuwapo utitiri wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, manyanyaso, kukamatwa kwa mizigo yao na kufungiwa maduka na Halmashauri ya Jiji la Mbeya pindi wanapochelewesha malipo ya huduma kwa wateja. Mwananchi Digital imefika katika soko hilo kubwa jijini hapa na kushuhudia maduka yakiwa yamefungwa huku wafanyabiashara wakiwa katika makundi wakiendelea na maongezi binafsi. Hata hivyo, habari ambazo hazijawa rasmi kutoka kwa wafanyabiashara zinaeleza kuwa mgomo huo utadumu kwa siku mbili wakati wakisubiri hatma ya kilio chao kama kitasikika kwa serikali.
Wana shida ya kuwakamata wafanyabiashara pale ambapo tunapochukua mizigo, manyanyaso kwa wafanyabiashara na pia kutokutendea haki. Pia tukibeba mizigo ambayo tumeshainunua kutoka dukani kuja nje, tunakuta tunanyanyaswa na kunyang'anywa mizigo, pia kuchojiwa risiti, kuangaliwa ni risiti ambazo tumezibeba, mizigo ambayo tumebeba, umeona? Yaani tunakuwa tunaishi kwa manyanyaso makubwa sana kupitia TRA. Maana hatutendewi haki, yani tunakuwa kama nchi hii sio ya kwetu, nchi ya watu wengine kabisa. Maana hatuna urafiki kati ya TRA na wafanyabiashara. Sasa hii inatupunguzia sisi morali kwenye serikali yetu kwamba kuichukia na muda mwingine kutokuipenda kupitia TRA hawa hawa. Tunahitaji serikali tuangalie sisi wafanyabiashara ili tuwe katika umoja sawa, ili tuweze kuijenga nchi. Wao wapate chochote kitu na sisi tupate chochote kitu ili tuweze kuendelea katika maisha. Lakini kwenye manyanyaso ya kibiashara haipendezi, tunaomba mtusikilize.
Sisi tulikuwa tunaomba tu mkuu wa mkoa atusikilize kilio chetu. Kilio chetu ni kikubwa sana kwa hawa TRA. Yes, pokuja. Sipokuja si msimamo wetu ni kufunga maduka hivi hivi, tujue mwafaka wake utakuweje. Mbona Manzese walitatuliwa tatizo lao, Dar es Salaam walitatuliwa tatizo lao, kwa hiyo mkoa wa Mbeya ndio usishindikane kutatuliwa tatizo lao. Kero yetu na changamoto yetu kwa TRA, kwa kweli wale sio binadamu wa kawaida. Wangekuwa binadamu wa kawaida wangekuwa na usikivu kidogo. Hata hawa wajiji nao sasa hivi wanabeba watendaji, wanakuja jopo la watu, service levy, service levy. Mambo haya zamani hayakuwepo, ndio maana nchi ilikuwa inakwenda nzuri vizuri kabisa. Sasa mambo yao wanakoyatoa saa hizi wametoa hiyo service levy, kesho watatoa neno lingine, watasema tulipe 50 50. Hiyo service levy ni laki, kwa hiyo tena watasema tulipe 50 50, watatafuta tu kwa sababu kadogo. Mimi kama mfanyabiashara TRA siwapendi kwa kweli. Mimi wamewahi niletea risiti sio yangu. Asingekuwa mwenyekiti wangu ana msimamo, ina maana mimi ningelipuka ile milioni 3 waliokuwa wanaitaka. Mimi sina mashine, sina nini, duka langu mimi nauza vichupi, mtaji wenyewe 500,000, nao nimekopa finka. Lakini walipambana na mimi kweli mpaka alipokuja mwenyekiti ndio akalitatua hili tatizo na mpaka kuwafata kule kwao. Kwa kweli TRA wana, yani tuseme si wa kawaida, hata kama wenyewe wamesoma, sisi hatujasoma, watufikirie sisi wenzao. Alafu wanaotunyanyasa ni watoto wadogo. Sisi tumewazaa, inabidi watupe heshima zetu. Sisi tumewasomesha, inabidi watupe heshima zetu. Lakini wakifika wenyewe ni wenyewe kunukia mapafyumu na suti zao zile, mimi nashindwa kuwaelewa. Mimi hata waje kunifuata, nataka wanifuate ni ana kwa ana. Usikilize watu wake, hata kama hayupo atutumie mkuu wa wilaya. Kama rais anasikiliza kilio chetu, aje, yule ni mama yetu.
Sababu na shida ya mgomo wa wafanyabiashara ni kwamba TRA wamekuwa wanakamata kamata sana watu pasipo utaratibu uliokuwa unaendelea au uliowekwa. Lakini mimi kwa maoni yangu mimi hapa kama serikali labda naweza ikasema ni washauri kitu, waweke utaratibu mzuri zaidi kwa ajili ya hawa wafanyabiashara, kwa sababu kama hivi watu wameathirika, watu wamesafiri, wametoka Chuni, wametoka wapi, wametoka wapi, wamekuja kujumua mizigo hapa, wamefungwa. Sosi shida ni kwamba inaonekana hawa TRA ndio chanzo. Sasa TRA au serikali inaweza kukaa na wafanyabiashara mezani wakafanya kitu ambacho kinaweza kufanya nini kikajengeka. Sasa hivi inakuwa ni shida. Kwa mfano kama sisi wengine ni wafanyabiashara wadogo wadogo, tunaathirika pia. Wanakuja tu viongozi, si mabalozi, kesho hatufungui. Sasa hiyo hamkutuandaa, tuna shida sisi pia. Unajua tunatofautiana nguvu ya vipato na nini, ile inakuja inatuathiri sana. Tuna familia, watoto wanaenda shuleni na nini.
Inakuwa inasumbua sana. Ilikuja tamko lilikuja mida kama ya saa 11 kama na dakika 42 hivi, kama saa 12 kasoro. Bwana, kesho haitakiwi kufungua. Nikauliza kwa nini tusifungue kesho? Kwa sababu kuna TRA wanafanya nini? Wamezidi kukamata kamata sana watu. Yani mtu hata kama unakuta yani anaenda kufua blanketi lake tu amebeba kwenye kifungashio anakamatwa. Yani inakuwa mimi nimeona ni shida sana hiyo, kwa sababu serikali ndio inayoendesha vitu vyote hivi. Sasa ingetakiwa serikali wakae pamoja na wafanyabiashara watengeneze kitu kimoja, kwa wake utaratibu tu, kwani hawa watu wanaofanya biashara hawajui kwamba inatakiwa walipe. Walileta mashine, watu wanatumia mashine. Sasa kinachofanya watu wakamatwe kamatwe ni nini?
Nafikiri kama ukaguzi wa kawaida tu wa dukani TRA kama TRA, hakuna mfanyabiashara ambaye anakataa kukaguliwa na TRA. Mara nyingi wanaingia maofisini, wanakagua biashara zetu, tunashirikiana kwa pamoja, tena kwa amani kabisa. Zoezi ambalo lipo, changamoto ambayo dakika hii tunagombana nayo, kukamata wafanyabiashara wenzetu. Kama uko na mizigo nje na maduka, analazimishwa twende dukani. Ukimuuliza shida ni nini? Risiti hii ninayo, haitoshi. Sasa kama wewe haitoshi, je, wewe ndio unafanya biashara? Wewe ufanye biashara. Ulishanikadiria kwenye ofisi yako, tumeridhiana kwenye makadirio. Umeniambia nilipe kodi, nimelipa kwa wakati, si ndio? Sasa hii nyingine inayofuata kumkamata mfanyabiashara, unasema anatoa risiti ndogo, wakati mzigo wangu waliochukua ni kanuni na hiyo risiti. Alafu ingine mimi naona kama inakuwa ni hizo serikali ifika sehemu iwaache wafanyabiashara wafanye kwa uhuru. Kwa mfano sasa hizi ukiangalia kiundani, tumefukuzwa wafanyabiashara wanunuzi kutoka nchi jirani. Kuna Zambia nafikiri, kuna Malawi, kuna muda fulani tulipata wanunuzi wengine wanatoka Zimbabwe, wanakuja wanachukua mizigo, waliacha kutokana na hii kamata kamata. Anamuonyesha kabisa wazi, nina risiti hii, kwa kuwa hawezi kuongea Kiswahili, ndio changamoto inapokuja kujitokeza hapo, si ndio? Itabidi abanwe ili naye ajiokoe, aondoke eneo hili husika, itabidi atataraza akatoa chochote, sio atamwachia ili aondoke huyo. Je, kesho atarudi kufanya biashara? Ina maana biashara haziwezi kukua zaidi, kuzishusha chini.
Uaminifu juu ya wafanyabiashara wetu, na kwa kuwa tumekosa uaminifu, hatuwezi kuzuia, kwa sababu sisi ni sehemu tu na sio watu ambao tumesimamia sheria za mamlaka husika ya kodi. Wapo wenye dhamana ambao wao wafanyabiashara ndio wanataka kuwasikiliza na kuongea nao. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mimi pia kama kiongozi au kama viongozi, ninaomba viongozi walioshika dhamana kama vile mkuu wa mkoa wanavyomtaka waje aje awasikilize. Mimi ni vizuri wangekuja kuja kuwasikiliza ili kusudi kuweza kuwasikiliza kero zao na nini wanachokitaka. Na kwa kuwa sisi tumekuwa ni sehemu ya amani na ni sehemu ya kutuliza. Sasa kuna wakati tutafika na sisi pia tutaamua kufika mahali tukachoka, kwa sababu uvumilivu na hiki tunachokitaka tumeendelea kuaminisha kwamba watakuja muda sio mrefu. Mimi nafikiri kama hata jana pia wangekuja kwenye mkutano wa wafanyabiashara, mimi na uhakika kwamba wangeweza kuweza kuwasikiliza na pengine zoezi la kufungua wangeweza kufungua. Lakini mwenyekiti, nimefika mahali nimetumia nguvu yangu ya kuwaeleza na kuonyesha ushirikiano kwenye vyombo vyote usalama, lakini pia na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wawe watulivu. Hoja zao zinaweza zikawa ni za msingi, na pengine kwa kuwa hoja zinaweza zikawa ni za msingi, ni vizuri sasa mamlaka husika waweze kuja kuwasikiliza. Hoja ambazo nimezisikia ambazo zinaenea, kamata kamata hawajalizika nayo, ambayo inaendelea mtaani, lakini kuna service levy, lakini tamko la ile kamati ya waziri mkuu hawajalipata. Kwa hiyo kwa kuwa tamko hawajalipata na manager alituambia wao walipewa, sasa hicho kitu nahisi kinaweza ikawa kimepelekea kwamba wafike mahali mioyo yao ikose iwe na haki ya kudai hicho wanachokitaka. Jambo liwe la pande mbili, lakini wapewe upande mmoja. Kwa kuwa wafanyabiashara ndio waliamua kufanya hili jambo, na sisi pia naamini kwamba tunakosa mapato mengi, lakini pia wafanyabiashara wanaharibikiwa na uchumi. Kwa hiyo ninaamini kwamba wao kwa umoja wao, Na kauli ya jana ambavyo nilivyojitahidi kuwabembeleza, wakasema kwamba tutaendelea kama maisha yetu tuliishi kabla ya biashara na tukasonga na maisha yakaendelea. Wanasema watatumia mfumo huo huo, na mimi nikajaribu kuwasisitiza kwamba hebu tujaribu tuwe watulivu, tufungue biashara zetu. Akasema mwenyekiti, hili jambo tumekuambia kaa pembeni.
Tumekuwa tukizungumza kila siku, kama mtu ana changamoto yoyote, kama mtu hajaelewa kitu chochote, milango iko wazi masaa 24. Meneja yupo, wasaidizi wake wapo. Kwa hiyo mtu kama anaamua kufunga biashara, tunamshauri kabla hajafunga afike ofisini tuzungumze. Lakini ambacho sisi tunasisitiza, wakati unafanya biashara hakikisha unafuata taratibu. Ukifuata taratibu hakuna mtu ambaye atakubughudhi, kwa sababu mimi naamini kabisa kama umeuza ukatoa risiti halali hakuna mtu atakayekubughudhi. Na ndio maana sisi viongozi tupo na kuna viongozi wetu pia. Kwa hiyo hilo niwahakikishie, kama kuna changamoto yoyote milango iko wazi. Nimetoka kuzungumza, tulishazungumza na wenye kiongozi wa JWT mkoa wa Mbeya. Tulizungumza naye juzi, akatuambia kwamba hali ni shwari. Sasa kwa kweli kama mnavyosema kwamba biashara zimefungwa, waendelee kufuata taratibu. Bila kufuata taratibu hakuna ambacho kinaweza kufanyika. Hata nyumbani kwako mwandishi, ukiwa na nyumbani, mwingine anakuja saa 7 usiku, mwingine saa 8. Sidhani kama inaweza ikawa ni familia, si ndio? Lazima kuwe kuna utaratibu nyumbani. Mimi nawahakikishia wafanyabiashara wafanye biashara zao, wasiogope. Sisi TRA, moja ya jukumu letu lingine ni kuhakikisha kwamba tuna facilitate biashara za watu. Hatupo hapa kwa ajili ya kukill au kukill dreams za watu. Sisi tupo hapa kwa ajili ya facilitate biashara ziendelee, ila utaratibu lazima ufuatwe. Wamekuwa wanauza, lakini wateja wao barabarani wanakamatwa, wakishakamatwa wanarudishwa dukani. Labda tu nitoe ufafanuzi ni kwamba kwenye mkoa wetu wa Mbeya hali ya biashara ni shwari na wafanyabiashara wanaendelea, isipokuwa kuna changamoto sana kwenye zoezi la mashine hizi za EFD. Hali ya mwamko wa utoaji wa risiti katika mkoa wetu wa Mbeya sio ya kuridhisha sana, tukitaka kusema ule ukweli wa Mungu. Ndio maana tuko mtaani kuhakikisha kwamba matumizi ya EFD, risiti halali zinatolewa. Kwa nini tunakuwa kwa nini mnauliza hilo swali? Kwa sababu kwa mfano naweza nikatolea mfano. Tuna kesi hapa ya baadhi ya wafanyabiashara. Mfanyabiashara mmoja juzi ameuza suruali. Suruali najua mnajua jeans. Shilingi 30,000, 20,000, yeye ameuza kwa shilingi 140. Sasa kitu kama hicho kwa mujibu wa sheria haikubaliki. Na ndio maana tukishakutana na mtu kama huyo lazima tunamhoji, lakini lazima akatuonyesha yule mtu aliyemuuzia. Ndio maana mnakuta inajitokeza vitu kama namna hiyo. Lakini cha pili, kuna baadhi ya wafanyabiashara wanauza electronics. Kuna baadhi ya wafanyabiashara hapa mkoani kwetu amekuwa akiuza TV ya shilingi 1,200,000, yeye anamwambia mteja amwandikie risiti ya 150,000 ya kutembelea barabarani. Sasa ukiangalia scenarios kama hizo, risiti wanatoa, lakini ni risiti halali? Hizo sio risiti halali. Na kwa mujibu wa sheria, sheria inataka ukiuza utoe risiti halali. Sasa kumekuwa na changamoto hiyo, watu wanatoa risiti lakini aidha wanatoa wanaandaa invoice, lakini kuna wengine hawatoi kabisa. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu wanahabari, sisi kama TRA mkoa wa Mbeya hatutasita kumchukulia mtu hatua yoyote ambaye atashindwa kufuata taratibu. Tarehe 23 mwezi wa 4 nilikutana na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Mbeya, tukazungumza, tukaeleweshana na tukakubaliana kwamba wataenda kuwaambia wanachama wao wahakikishe wanatoa risiti kila wanapofanya mauzo. Lakini bado Changamoto ipo inaendelea, na mifano ndo kama hii nimetoa. Kwa mfano mwingine, kuna wamama wanauza migahawa, nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi, si ndio? Unaenda kula chakula asubuhi mpaka saa 9 au saa 10. Ukienda saa 10 pale kwenda kula, kwa mfano mtu wa TRA sasa umeenda kula, ukienda naomba risiti, unapewa risiti namba 1 saa 9. Sasa sisi hatuwezi kuvumilia, na kwa mujibu wa sheria tunafanya haya mazoezi kwa sababu sheria inataka tufanye hivyo, na niseme tu kwamba tutaendelea kufanya hivyo mpaka pale ambapo risiti halali, lakini pia utoaji wa risiti utakuwa wa kuridhisha. Lakini kwa sasa kama mamlaka ya mkoa wa Mbeya tutaendelea na hilo zoezi.